Diwani wa kata ya Nguvumali Mheshimiwa Selebose Mustafa amewataka wazazi na walezi katika kata hiyo kusimamia vizuri malezi ya watoto wao katika swala la elimu, maadili na kuhudhuria shuleni. Lengo ni kurudisha ufaulu wa juu katika shule za kata hiyo. Akizungumza katika kikao kazi na wadau wa elimu, Mheshimiwa Selebose amebainisha baadhi ya changamoto zinazokabili kata hiyo zinazosababisha kurudi nyuma kielimu.
Selebosi Mustafa ni diwani wa kata ya Nguvumali, tarafa ya Chumbageni katika jiji la Tanga. Kusudio la kikao hiki cha leo, kikao ambacho tunajadili mustakabali wa elimu ndani ya kata ya Nguvumali. Nimeitisha kikao hiki kwa malengo mahususi. Moja, baada ya kufanya tathmini katika baadhi ya matokeo mitihani ya taifa ambayo ndani yake ni kuanzia darasa la 4, darasa la 7, form 2 na form 4 kwa miaka mitatu ya nyuma. Kwa hiyo moja nilichogundua, nimegundua changamoto nyingi zaidi zilizojitokeza ndani ya kata ilizopelekea kushindwa kwa watoto wetu kufanya vizuri zaidi, hususan na mitihani ya darasa la 4, lakini vile vile mitihani ya darasa la 7, lakini ndani yake mitihani ya kidato cha pili na kidato cha 4. Kwa hiyo nimewaitisha wadau hawa ili kuweza kufika mahali kuwasikiliza nini ushauri wao kuelekea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuliofanikiwa kuyabaini, moja, tumegundua changamoto ambazo nyingi sana bora, aina ya starehe zilizoko ndani ya kata ya Nguvumali, moja hapo ikiwa ni ndani ya uwanja wa Sabasaba. Lakini la pili ni swala la vigodoro, kwa maana ngoma za kukesha ambazo zinapigwa bila kuwa na muda maalum wa kuzima, na starehe zozote zisizokuwa na msingi ambazo watoto wanakuwa wanazifanya. Kwa hiyo hizi zinashusha ufaulu katika ndani ya kata yetu. Kwa nini kifanyike? Moja, wadau wamekaa wakaazimia baadhi ya vitu. Moja ni kuanzisha kamati, kuanzisha mfuko wa elimu ndani ya kata ya Nguvumali, ambao kwa njia moja utawasaidia wale watoto ambao wana utayari wa kusoma lakini familia zao haziko vizuri, ili kuwawezesha kupata huduma au mahitaji ya msingi waweze kufanya vizuri zaidi. La pili, kamati itaundwa ambayo kwa njia moja ama nyingine itasimamia na kuratibu swala zima la elimu ndani ya kata ya Nguvumali. Lakini moja ya maazimio ni kujengwa kwa nguvu za wananchi kwa hostel au vyumba ambavyo vitatumika ili kuandaa wanafunzi ambao wako tayari kwa madarasa ya mitihani. Kwa mfano, wale ambao wako darasa la 7 na wale walioko darasa la 4 watabakia shule kipindi chote cha mwaka mzima, kwa maana kwamba kuna bodi. Halikadhalika kwa upande wa sekondari, wale walioko form 2 na form 4 na wenyewe watabakia shule ili kufanya kwa kujiandaa kufanya mitihani. Lakini kingine cha msingi zaidi ni kuhamasisha wazazi, kwa maana sasa nimetoa maelekezo iwe ni agenda ya kudumu katika vikao vyote vya mitaa na kamati ya maendeleo ya kata kuzungumzia swala la elimu na kurudisha ufaulu.
Nao wadau wa elimu kata ya Nguvumali wakaelezea kusikitishwa na hali ya kielimu kwa sasa katika kata hiyo na kuweka mikakati ya kurudisha ufaulu wa hali ya juu.
Nimefurahishwa mno na shule ya Galanos, lazima tuwapongeze na shule ya Mtakatifu Faustina. Wamefanya kazi tuliowatuma, vijana wamepasi kama tunavyokusudia. Lakini shule yetu Nguvumali imetuaibisha, lakini tusikate tamaa. Sasa tujenge nguvu. Tunafanya nini? Shule ya msingi zimefanya vibaya zote kwa miaka yote na si kawaida, lakini mimi nimeshangazwa, walimu wanajisikiaje miaka mitatu? Mwaka wa kwanza umeona matokeo ya shule yako, wewe mwaka unaofuata unajisikiaje? Kwa sababu zamani tulikuwa na system tukisoma sisi, mwalimu ana uchungu na wanafunzi wake, akiambiwa hawakupasa, wewe unapata zero. Mwalimu unafundisha mwaka mzima, unalipwa mshahara, unafanya nini? Hivi hili taifa unalipeleka wapi? Kwa sababu lazima walimu wakuu na walimu wote wawe na uchungu na hawa vijana, maana vijana ni wao.
Kesho watakuwa hao, watakuwa walimu nao, watakuwa watumishi kadhaa. Kama mkiwafundisha hivi wawe ovyo ovyo, unaambiwa form 2 wanarudia. Kwa nini warudie kama hakuna walimu? Mimi nasema kwamba tubadilishe mtindo. Zile kamati kiongozi mlioziunda zibadilishwe, hazifanyi kazi ipasavyo. Haiwezi kamati ikaona shule imedrop namna hii ikanyamaza, mwaka wa pili ukafika, mwaka wa tatu ukafika. Hiyo kamati yafanya nini katika hiyo shule?
Kikao ni muhimu sana, maana bila vikao mambo hayaendi. Bila kukaa kikao na kuzungumza mambo hayawezi kuenda. Kwa hiyo nimekupongeza sana kwamba tumeweza kufika hapa watu mbalimbali na pamoja na walimu wetu na hata wazee wa zamani, walimu wa zamani kama hivyo, kuona mwendo wa elimu kwa sasa. Kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya walimu. Najua walimu wanafanya kazi kubwa sana. Lakini kwa upande wa wazazi, kwa kweli mara nyingi wazazi tunapoteza nafasi zetu. Tukishaona mtoto amekwenda shule basi tumemsukuma huko, yani yeye kule atapewa kila kitu. Na kule mwalimu ana watoto wengi, na mwalimu anahitaji kukaa na wote na wote waweze kupata kile ambacho ameandaliwa kwa ajili ya watoto. Sasa ninapenda kusema kwamba wazazi kwa kweli tushike nafasi zetu kuhakikisha kwamba kama mtoto anakwenda shule basi tumfuatilie, tusimwachie mwalimu peke yake. Wengi tumezungumza kwa habari ya ushirikiano, lakini ushirikiano kwa kweli kwa wazazi unakuwa haupo kwa mtoto wake. Yaani anaweza kuwa na ushirikiano na mwalimu lakini hana ushirikiano na mtoto wake. Mtoto akirudi hakagui madaftari, unakuta mtoto ameandika notes lakini hata tarehe hajaandika. Kwa hiyo hujui tarehe gani alikuwa shule, tarehe gani au aliandika nini. Unakuta daftari ni empty kabisa, lakini unakuta kuna mtoto mwenzake wanasoma pamoja amejaza daftari, counter book imejaa. Sasa unasema huyu kwani anasoma wapi na huyu anasoma wapi? Ndivyo inapokuja kutokea hata kwenye ufaulu. Tunawalaumu walimu kwenye ufaulu, lakini wazazi tunachangia sana watoto wetu kufeli kwa sababu hatuwafuatilii. Mwalimu anafundisha, kufuatilia ile daftari, hakikisha kuona kwamba amefundishwa nini leo, na kama hakuandika tarehe muone mwalimu. Mwalimu, tarehe mbona mwanangu hajaandika, amkusoma? Atakwambia. Alafu hapo mtampambania huyo mtoto hapo katikati. Mimi napenda kutumia neno la kusema kwamba mzazi awe rafiki na mwalimu, lakini awe adui na mtoto wake. Ukiwa rafiki na mtoto wako alafu ukawa adui na mwalimu, umeshampoteza huyo mtoto. Ni lazima kabisa uangalie kabisa wewe uhusiano wako mkubwa mzazi uwe na mwalimu ili muweze kumpata huyu mtoto.
La msingi ambalo inabidi tulifanyie kazi ni sisi wazazi. Wazazi lazima wawajibike. Tukitaka kufanikiwa ni lazima wazazi, bila uoga, lazima tuwajibike sisi wazazi. Kwa bahati mbaya mimi nitasema ni Muhaya na ndio kabila yangu. Kule kwetu huwa hatucheki na watoto. Watoto wanapokwenda shule, anaporudi lazima umkague. Kwa hiyo mkicheka na watoto mtaona matokeo kama haya. Lakini tukienda kwa spidi kama tulivyozungumza, wazazi wakisimama imara na watoto wao na walimu wakawajibika vizuri, watoto wote watafaulu.
Kwa wale wazazi ambao ni wafuatiliaji, kwa mfano labda umefika, mzazi amefika kwamba mwalimu, mwanangu ana changamoto fulani, au huyu kila siku anafika shuleni lakini akija madaftari haandiki, kazi hasaishiwi. Je, huyu tunamsaidia vipi? Kwamba ina maana mwingine inakuwa kazi yake, yani yeye kwenye mitihani anaandika vizuri, lakini katika suala la uandikishaji wa darasani si mwandikaji mzuri, na kazi anakuwa hamalizi, na kusaishiwa pia kazi hasaishiwi, na ni mtoto ambaye anakuwa darasani kuanzia asubuhi mpaka watoto watakapotolewa. Je, tukiwa sisi kama walimu au ukiwa kama mwalimu unachukua jukumu gani kumwangalia huyu mtoto? Kwa sababu watoto wanatofautiana. Kuna baadhi ya watoto wanakuwa ni wazito katika kuelewa. Sasa tunatakiwa pale kwenye ushirikiano kwamba nishajua mzazi fulani anakuwa ni mfuatiliaji wa mtoto. Ushirikiano na ufanyaje? Mtoto fulani anakuwa ni mzito. Kwa kuna baadhi ya watoto wale ambao ni wazito tunaangalia tunawafuatiliaje? Kwamba nishajua mtoto ana changamoto fulani, mtoto huyu ana changamoto fulani. Kwa mfano huyu labda ana changamoto ya utoro. Je, huyu namfuatiliaje? Au na wahitaji wale viongozi, labda uongozi wa kamati ya shule na uongozi ule wa UWAWA. Tunamfuatiliaje huyu mtoto?
Kwa hiyo tusiangalie tu kusema labda wazazi hawana ushirikiano na walimu au walimu hawana ushirikiano na wazazi. Kuna baadhi ya changamoto nyingine, kuna wazazi ambao wanasema kwamba, yani wapo ambao wanaongea kwamba mimi nakuwa ni mfuatiliaji kila siku, lakini mbona katika kile ambacho ninakifuatilia hakifanyiwi kazi? Kwamba kila siku naenda, mwanangu ana changamoto fulani, mtoto huyu ana changamoto fulani, lakini mwalimu atakuitikia nitamfuatilia, lakini ufuatiliaji unakuwa mwingine pia ni mbovu, kwamba wazazi wengine ndio pale wanakuwa wanaingia ule uvivu wa kuendelea kufanyaje, kuwafuatilia watoto.
Tunajua elimu ni msingi wa maisha. Wadau wa elimu kata ya Nguvumali kwa umoja wao wameweka mkakati wa kuunda kamati za elimu ili kuhakikisha wanauishi msemo huu. Pamela Chaula, Tanga TV.